Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Unaendelea kupata ufahamu kuhusu somo ambalo jinsi ya kuomba mwenyewe na kupokea jibu, wakati leo tukiwa katika kipengele kinachosema vizuizi 10 vinavyofanya mamlaka yako isitende kazi. Na mimi naitwa Tekla Elias. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina linalopita majina yote. Na leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa kutuisha mili, kututia nguvu na kutuwezesha. Asubuhi ya leo ninakwenda kumshangilia baba yangu na Mungu wangu ambaye amenistahilisha kunipa kibali kingine na nafasi nyingine ya kutumika kwenye madhabahu yake ya ukombozi na urejesho. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Anga latangaza utukufu wako, jua na mwezi na viumbe vyote ulivyoviumba vinatangaza kazi ya mikono yako. Baba, ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakuhimidi wewe uliye mtakatifu, uliye Bwana wa majeshi, wewe unayemiliki na kutawala na umetamalaki juu ya dunia yote. Wafalme wa dunia wote wanakuinamia, viumbe na malaika wote wanakushangilia na kukutukuza. Baba, ninasema asante kwa wema wako na fadhili zako asubuhi ya leo kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye anakwenda kuwa pamoja nasi katika kipindi kilichoko mbele yetu cha Pata Ufahamu, na tunaenda kujifunza vizuizi 10 vinavyoweza kuifanya mamlaka ya msikilizaji wangu isiweze kutenda kazi kubwa na kuweza kupata majibu ya maombi yake kwa kiwango ambacho kimetarajiwa. Mungu, ninakusihi Roho Mtakatifu ukatafsiri, ukafafanue yale ambayo sisi kama watu wako hatuyajui na hatuyawezi, utuwezeshe. Na pia najiweka wakfu mikononi mwako katika uwezo wa Roho Mtakatifu, na ninasihi nguvu za Roho Mtakatifu zikamwatamie msikilizaji wangu popote pale alipo, na pia namleta kwako mtangazaji ambaye ni kiongozi wa kipindi hiki Tekla Elias, katika mikono yako mwezeshe katika jina la Yesu, amen. Leo tutaangalia katika mwendelezo wa jinsi ya kuomba mwenyewe na kupata majibu ya maombi, na niliishia kushauri kwamba usije ukategwa kwa maneno yako na kukamatwa na shetani na kushindwa kwa sababu ya kusema maneno ya udhaifu katika kinywa chako. Yesu alisema kwamba yeye amwaminie atazifanya kazi alizozifanya yeye, na hata kubwa zaidi kuliko hizo atazifanya. Kwa nini Bwana Yesu anatoa agizo? Kwa nini Bwana Yesu alitoa agizo juu ya mwamini aweze kufanya kazi kubwa kuliko yeye alizozifanya? Katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 12 tutaona kitu kinachoeleza ukubwa wa kazi ambazo tutazifanya au tutakazozifanya. Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 12.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12, neno linasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yeye si kwamba hakumaliza kazi, alimaliza kazi, lakini kuna mwendelezo wa kazi ambazo tunahitaji kuzifanya. Na si kwamba Yesu alishindwa, ila majira ya wakati wake ya kumaliza kazi ili atukabidhi kazi, maana sisi tumeumbwa kwa ajili ya kazi ambazo Mungu alizikusudia tuzifanye. Kwa hivyo tunahitaji kufanya kazi kubwa kuliko ambazo Yesu alifanya. Lakini leo tutaona watu wengi.
Msikilizaji, unaendelea kusikiliza Divine FM 93.3 tukiwa tunaendelea na kipindi cha Kifungua Kinywa, ambapo siku hii leo unapata ufahamu kuhusu somo linalosema jinsi ya kuomba mwenyewe na kupokea jibu, ikiwa ni sehemu ya vizuizi 10 vinavyofanya mamlaka yako isitende kazi. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Nilikuwa naelezea juu ya vizuizi 10 vya mamlaka yako visivyoweza kutenda kazi na kuweza kupata majibu ya maombi yako katika kiwango kikubwa au kiwango cha juu, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe aliagiza kwamba yeye amwaminie atazifanya kazi alizozifanya yeye hata kubwa zaidi kuliko hizo alizozifanya. Na tunaenda kusoma tena Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 12.
Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Haleluya. Nilieleza kwamba si kwamba Yesu hakumaliza kazi, kazi alizifanya akatukabidhi sisi. Na ndio maana kazi za kutawala dunia, kazi za kuongoza dunia, kutunza dunia ni ya mwanadamu, sio ya Mungu. Ila Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya kuanzisha. Mungu ni mwanzishaji, alafu anatuachia tumalizie, sio tuanzishe. Yeye ndiyo mwanzishaji na mkamilishaji kupitia sisi. Lakini leo tutaona ya kwamba watu wengi wanaomwamini Yesu wanasumbuliwa na kazi ndogo ndogo badala ya kufanya kazi kubwa ambazo ni kazi za shetani, na mamlaka yao inashindwa kufanya kazi au kutenda kazi, kwa sababu wanajishughulisha na kazi ndogo zinazomuhusu shetani badala ya kuhusu ufalme wa Mungu. Na viko vizuizi vinavyosababisha mtu asiweze kuona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake, miujiza mikubwa inayotokana na maombi yake na mamlaka yake juu ya shetani. Sisi tumepewa mamlaka juu ya shetani na nguvu zake pamoja na vitu vyote, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui viwe chini ya mamlaka yetu. Lakini unakuta watu wengi hasa wanaomwamini Kristo, baada ya kutumia ile mamlaka waliopewa na Yesu, wanafanya kazi zisizohusu ufalme wa Mungu na kuweza kuitumia mamlaka ile kumshinda adui na kuweza kumkanyaga adui na nguvu zake. Kwa hivyo vizuizi vingi vinainuka kwa sababu ya watu kufanya kazi au kujishughulisha na mambo madogo yanayohusu ufalme wa shetani badala ya ufalme wa Mungu, waweze kuiona miujiza mikubwa inayotokana na maombi wanayoyaomba kupitia mamlaka waliopewa. Kama wewe hutumii vizuri mamlaka yako, sio rahisi ukaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Na kama hutumii mamlaka yako, hata ukiomba huwezi kuona miujiza mikubwa ikitokea kwenye maisha yako, kwa sababu usimami kwenye nafasi yako ya kuwa muombaji anayeweza kutumia mamlaka yake, na hiyo mamlaka ikatenda kazi kubwa kama Bwana Yesu alivyoagiza kwamba naam, kazi kubwa watazifanya au hizo atazifanya kuliko yeye alizozifanya. Leo tunafanya kazi kubwa kuliko ambazo Yesu alizifanya kwa sababu ni agizo na ni neno lake linasema, si kwa sababu ya mtu kujidai au kuonekana kwamba anajua kuliko Yesu, lakini ni andiko limesema au ni neno la Mungu linasema. Jambo la kwanza linalosababisha vizuizi vya maombi ya mtu asipokee miujiza ni kwamba, jambo la kwanza, watu wengi wanataka miujiza tu, wakawa hawamtaki Yesu na wala hawataki kumfuata Yesu katika mambo yote. Wanatafuta miujiza na wako tayari hata kufa au kujitoa muhanga, kupoteza uhai wao bila kumfuata Yesu. Wanafuata wanadamu na wanafuata imani za dini zao na hata wanafuata matukio badala ya kumfuata Kristo. Kwa hiyo tunahitaji kumfuata Kristo mtenda miujiza badala ya miujiza ya shetani inayosababisha mauti au uangamivu kwenye maisha yetu. Tusome kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Kwa hiyo hilo ni agizo, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa, ili tuweze kuzifanya kazi alizozifanya, naam kubwa kuliko hizo alizozifanya. Sharti kwanza tuutafute kwanza ufalme. Unaupataje huo ufalme? Bwana Yesu alipokuwa anafundisha katika mahubiri ya mlimani kuanzia sura ya 5, sura ya 6, anafundisha anasema tuuite kwanza ufalme wa Mungu uje, maana yeye anaishi mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, lakini ufalme wake uje duniani. Tunapouleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu na hapa duniani, maana yake tunatawala na Mungu ambaye ndiye mfalme mwenye ufalme. Ametupa ufalme ili tuweze kutawala pamoja naye. Kwa hivyo tunapokuwa kwenye ufalme na ufalme wake ukawa ndani yetu, lolote lile tutakalolihitaji au tutakaloliomba mbele za Mungu, basi mambo yote yatafanyika au yatatendeka. Na pia ukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 24 na 27, utaona kwamba Yesu anahimiza au anasisitiza juu ya haya ambayo anayaagiza, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na mambo yote tunakwenda kupata mazidisho au kuzidishiwa. Yohana 6:24 27.
Yohana sura ya 6 mstari wa 24, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Mstari wa 25, hapo walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Mstari wa 26, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Mstari wa 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Amina. Haleluya. Tunaona makutano walimtafuta Yesu, hawakuweza kumuona, na walimfuata Yesu si kwa sababu wanataka nguvu za Mungu ziweze kutenda kazi ndani yao, la hasha. Wao walichokuwa wanasumbukia ili aendelee kuwalisha mikate, awape mikate wale washibe, lakini hawakuwa na shida na Yesu. Kwa hivyo watu wengi wanatendea kazi chakula chenye kuharibika, wanasumbuka na maisha Badala ya kutafuta kwanza ufalme ambao ndio unaoweza kutosheleza au kuleta utoshelevu wa mahitaji walionayo. Na tunaona Yesu anawaambia ukweli, maanake Yesu alikuwa ni msema ukweli, hakupenda kuwa mnafiki. Aliyowaambia ukweli kuntu, maanake hawakuficha, hakuwaficha. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Unaona? Na ukiendelea pale mstari mwingine anawauliza, wanamuuliza, basi tufanyeje? Wanamuuliza. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hiyo kumwamini Yesu aliyetumwa na Baba ndiyo kazi yenyewe tuliyopewa kuifanya. Umtafute Yesu kwa gharama zote, sio kutafuta miujiza. Ndio maana leo tumepoteza watu wengi kwa ajili ya ujinga. Tumepoteza watu wengi kwa sababu ya kukosa maarifa. Kulizuka mtu mmoja kule Loliondo akawanywesha watu vikombe, wakaita kikombe cha babu, watu wakanywa sumu wakafa, na wengine leo wana matatizo yale yaliyosababishwa na kikombe cha babu. Kuna watu wananyweshwa mafuta, kuna watu wanapigwa spray ya expel, watu wanapigwa rungu mdomoni, wanapuliziwa, watu wanakula sabuni, watu wanakula manyasi, watu wanapandwa mgongoni, watu wanafanya vitu vya ajabu, vituko makanisani, watu wanapigwa viboko na maaskofu na wachungaji, watu wanawapa watu adhabu, wanawalimisha makaburi, wanapalilia makaburi, wanachimba visiki, wanagonga mawe. Ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Yesu anawaambia jambo la kufanya ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hiyo ndo kazi tuliyopewa, kuleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu. Tuone kwenye Injili, kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 14 na 16.
Zaburi sura ya 91 mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Mstari wa 16. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamnyoshea wokovu wangu.
Haleluya.
Nitamwonyesha wokovu wangu.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Jambo la kumtafuta Yesu na kumpenda Yesu kwa gharama zote, sio expert, sio jiki, sio mafuta ya upako, sio maji ya baraka, sio vitu vinavyoonekana kwa macho. Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Na usiweke akili yako kwa mtu ukamwamini kuliko Yesu. Yesu anataka tumwamini yeye katika matendo, kazi na miujiza na ishara alizozifanya, na tuamini kwamba kazi bado inaendelea. Na ndio maana wakati wa mwaka mpya tulitamka kwamba kazi bado inaendelea, kazi haijaisha, tunaendelea kuifanya pamoja na yeye. Sawa sawa na Warumi sura ya 8 mstari wa 28, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo mambo mema yanakuja kulingana na kitabu cha Zaburi 91. Kwa hiyo tunapomtafuta na kumpenda, basi anatuweka mahali pa juu au panapo nafasi ambapo panategemezwa, tunategemezwa na pia tunapata utoshelevu. Na ukiangalia mstari mwingine, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumuweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Tunapolijua jina lake, maana lazima tulijue jina lake. Ndio maana hata Ayubu alisema, mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo hiyo ni nafasi yako mpendwa, ili vizuizi visiweze kuwepo kwenye maombi yako au kwenye majibu ya maombi yako. Sharti umwamini yeye aliyetumwa na yeye ambaye alizitenda kazi na akakupa mamlaka ya kuzitenda ili ufanye kubwa kuliko alizozitenda. Na ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Umeona, huyo ni Mungu anajiapiza kwa watu wake watakaokaza kumpenda, watakaomuita atawaitikia na kuwaokoa na kuwatukuza. Maana yake kuwainua, kuwatoa kwenye viwango walivyopo sasa. Kwa siku nyingi atanishibisha, nami naye atanionyesha wokovu wake. Kwa hivyo Mungu yuko tayari kukushibisha wingi wa siku ili ufikie umri mtimilifu ukiwa umeitenda kazi ya Mungu bila kuiachia. Jambo la pili linalosababisha vizuizi vinavyofanya mamlaka yako isitende kazi na kupokea majibu yako ni Yesu alikuwa chini ya amri ya Baba yake wakati wote. Hakufanya jambo ambalo hakutumwa. Baba alimwamuru, ndivyo alivyofanya. Leo tunaona watu wengi wanafanya vitu ambavyo hawajatumwa, wala hakuna maagizo wala maelekezo ya hayo tunayoyafanya. Kuwauzia watu udongo, mawe, kokoto, mafuta, chumvi, hivi havijatumwa. Hatujatumwa tuvifanye. Hatujatumwa tuwaaminishe watu material things au vitu ambavyo badala ya Yesu. Yesu ameliacha neno lake na Roho Mtakatifu. Hajatutuma tumwabudu shetani wala tumtukuze shetani ndani ya mahekalu, bali ametutuma tuulete ufalme wake na tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wana wa Mungu, Yesu alifanya yale aliyoagizwa. Tusome Injili ya Yohana pale tulipotoka, mstari wa sura ya 14 mstari wa 31.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 31, neno linasema, lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo.
Amen.
Ondokeni twendeni zetu.
Yesu anawaambia, lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba aliyemtuma, na kama vile Baba alivyomwamuru ndivyo alivyofanya. Kwa hivyo Yesu hakufanya kile ambacho hakuagizwa. Yesu alifanya kile alichoagizwa. Yesu hakutenda kile ambacho hakuagizwa kutenda. Leo tunafanya vitu ambavyo sivyo. Tuna manipulate. Kuna kitu kinaitwa manipulation. Tunapiga mabawa, watu wanapiga mabawa. Kuna neno kupiga mabawa, maana yake kuonyesha mazingaombwe ndani ya kanisa, kuongeza vitu ambavyo Yesu hajatutuma tuvifanye. Tunaongeza neno la Mungu, na ole wako wewe uongezae neno juu ya neno. Na hata Ufunuo inaonya. Ngoja nikusomea hapa Ufunuo sura ya 22 kuanzia mstari wa 18. Soma Ufunuo sura ya 22 mwisho kabisa, kuanzia mstari wa 18.
Ufunuo 22 mstari wa 18, namshuhudie kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote Akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Amina. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo. Hata kupunguza, unaongezewa mapigo, unapunguzwa kile kiwango cha thawabu ambazo ulitakiwa ukipokee. Sehemu katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusifanye makosa. Kuongeza, kupunguza ni kosa la jinai. Ingekuwa ni sheria Tanzania, lingekuwa ni kosa la jinai. Hii ndio siri kubwa ya yeye kutenda kazi kubwa na kuwa na mamlaka juu ya shetani. Yeye hakulagaiwa na shetani na akakubali kuwa chini ya shetani, bali alitumia mamlaka yake aliyopewa na Baba. Leo watu wengi waliookoka hawataki kuwa chini ya amri ya Baba yake, yaani kufuata amri zote katika neno la Mungu. Wanafanya ya kwao, wanaongeza ya kwao, wanaaminisha watu vitu badala ya Yesu, kumwamini yeye aliyetumwa na yeye, na ndiyo kazi ya Mungu ambayo tunahitaji kuitenda. Wanaongeza na kupunguza katika neno la Mungu na kuchagua yale yaliyo rahisi kwao kuyafanya. Mengine wanaona haya sio kuhubiri watu, haya sio ya kwetu, haya sio wakati wake, wanayaficha. Kufanya hivyo ni machukizo ili kutafuta kupigwa. Watu wengi watapigwa kwa sababu ya kuongeza na kupunguza. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2, alafu Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 32.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2. Msiliongeze neno ni waamururo, wala msipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo.
Umeona? Hakuna kupunguza neno. Ni amri hiyo na ni agizo. Tusipunguze wala tusiongeze. Kila ambacho Mungu ameagiza ndicho hicho tu tunatakiwa kufanya. Msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waagizazo, ni waamuruzo. Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baali Peori, maana wote waliomfuata Baali Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Umeona, kufuata miungu, sanamu, mizimu, waganga, uchawi, shetani, utaangamia. Sio mimi ninayesema, ni Mungu mwenyewe anasema, anawaambia wana wa Israeli wafuate kila alichowaagiza, watende kila alichowaamuru, sio vinginevyo. Twende 12:32.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 32, neno nasema, neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, msiliongeze wala usipunguze, usilipunguze.
Neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Kwa hiyo tunaongeza, tunapunguza. Mengine tunasema haya hamna, haya nisiseme. Nikisema Wakristo watakimbia, nikisema watu wataacha kutoa sadaka, nikisema watu wataacha kunitegemeza. Sema kila ambacho Mungu ameagiza. Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6.
Mithali sura ya 30 mstari wa 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Wengi tumelaumiwa na Mungu na tunaonekana ni waongo. Hivi vitu ambavyo tunavifanya leo mpaka ni aibu. Hata kama watu watasema ni masuala ya imani, masuala ya imani, masuala ya imani kweli. Amna. Amna. Mungu atusaidie. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Ufunuo tumesoma pale, anayeliongeza anapigwa, anayepunguza anapunguziwa kila ambacho alistahili kupewa katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Kufanya yote yaliyoamriwa ndiyo ilikuwa siri ya Yesu. Yesu alifanya yale aliyoagizwa, na hata Joshua alifanya kama alivyoagizwa. Alifanya kazi kubwa na akawa na mamlaka yote juu ya shetani. Alipoamuru jua kusimama, jua lilitii. Siri ya ushindi huo wa Joshua kuyafanya yote aliyoamriwa na Musa, aliyoamriwa na Mungu kupitia Musa, Joshua aliyafanya. Na hata tunamuona Yesu alifanya kila alichoagizwa na baba yake au alichoamriwa na baba yake. Tusome Joshua au Yoshua 11:15.
Kitabu cha Yoshua sura ya 14.
Yoshua 11 mstari wa 15.
Yoshua sura ya 11 mstari wa 15. Neno linasema, vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa mtumishi wake, ndivyo Musa alivyomwamuru Yoshua, naye Yoshua akafanya vivyo. Hakukosa kufanya neno lolote katika hayo yote Bwana aliyomwamuru Musa.
Unaona, ukitaka kuona mamlaka yako inatenda kazi kubwa kwenye maisha yako, mtii aliyekupa mamlaka ya kuitenda hiyo kazi au kuifanya hiyo kazi. Kama Mungu amekuamuru, maana yake atakupa na mamlaka ya kuitenda hiyo kazi au kuifanya hiyo kazi. Usiseme kufanya hii sio lazima au hili sio lazima, ukachuja ngamia badala ya ukachuja mbu na kupitisha ngamia kwa kulazimisha. Watu wengi tunafanya vitu ambavyo hatujaagizwa kuvifanya, na hasa kwenye huduma, hata kwenye kazi. Unaona mtu anafanya vitu vingine sivyo vile alivyopewa. Maanake ukipewa mamlaka, ukipewa kazi na mwenye mamlaka, utaitumia hiyo mamlaka aliyokupa mwenye mamlaka. Kuna watu wengine wanasema kubatizwa kwa maji mengi sio lazima. Watu wanakataa kubatizwa kwa maji mengi, na tunaona Biblia imeagiza kwamba lazima tubatizwe kwa maji mengi kama mwanzilishi wa imani yetu ambaye ni Yesu alibatizwa kwenye maji mengi pale kwenye mto Jordan. Wala hakufanya maigizo, alienda akamfuata Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo kama Mungu ameagiza tutii, tusichuje mbu na kumeza ngamia. Tusiseme kubatizwa kwa maji mengi sio lazima. Usiseme kutoa fungu la 10 katika mapato yako sio lazima. Huko ni kuchuja mbu na kumeza ngamia. Usiseme kuvaa mavazi ya kidunia na kufanana na mataifa sio tatizo. Mungu anaangalia moyo, kwani mavazi yana nini? Tembea uchi uone aibu, lakini mwana wa Mungu lazima tutii. Ukichagua kuyafanya, mamlaka yako itakuwa dhaifu sana. Hakikisha siku zote maisha yako yanakuwa sawa na kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 26.
Hesabu sura ya 23 mstari wa 26.
Hesabu sura ya 23 mstari wa 26, neno linasema, lakini Balaam akajibu akamwambia Balak, je, sikukuambia ya kwamba kila neno Bwana atakalolisema sina budi kulitenda?
Kila neno Bwana atakalolisema sina budi kulitenda, anamwambia Balaki. Balaki alikuwa ni mtu mbaya aliyewachukia taifa la Israeli. Akamtuma mchawi kwenda kuwaloga Israeli. Lakini Bwana akasema, kwa hiyo akamwambia huyo aliyemtuma au aliyetumwa kwa ajili ya kwenda kuloga, akamwambia kila neno ambalo Bwana atalisema lazima alitende badala ya kukaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutii kila ambacho Mungu ameagiza. Wana wa Mungu tunakuwa ni watu ambao hatujifahamu, hatujitambui na hatujui nini hatima yetu. Siku zote wafukuze watenda mabaya watakao kushawishi kuacha kuyatenda maagizo ya Mungu kwenye maisha yako. Zaburi 119 mstari wa 115. Tuwafukuze na tusiwape nafasi ya kutulagai.
Zaburi 119 mstari wa 15.
115.
Zaburi 119 mstari wa 115, neno linasema, enyi watenda mabaya, ondokeni kwangu, niyashike maagizo ya Mungu wangu.
Enyi watenda mabaya, ondokeni kwangu niyashike maagizo ya Mungu wangu. Ndio maana katika maisha kuna watu ambao tunatakiwa kuwaacha, wanaotuzuia tusitende maagizo ya Mungu au tusilitende neno la Mungu. Waacheni waondoke. Waambie waondokeni kwako ili upate kuzitenda sheria za Mungu, amri za Mungu au maagizo ya Mungu. Kwa hiyo wafukuze wasikae karibu na wewe wanaokuzuia usiyafanye mapenzi ya Mungu. Tatu, kutafuta kuwapendeza wanadamu badala ya Mungu. Usipende kuwafurahisha watu. Eti watu watanionaje? Eti watu watasemaje? Yesu siku zote alihakikisha anafanya kila njia kumpendeza Mungu Baba yake siku zote. Wala hakuona aibu na wala hakumuonea aibu Baba yake katika yale aliyokuwa ameagizwa kuyafanya. Hii ndiyo siri kubwa ambayo nguvu yake ya utendaji kazi ilifanya kazi. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 29.
Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 29, neno linasema, naye aliyenipeleka yu pamoja nami,
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu,
hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote
kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
yale yampendezayo.
Lazima tufanye yanayompendeza Mungu, sio wanadamu. Watu wengi wanaona aibu kumshuhudia Kristo, kusoma neno la Mungu, hata kuwa na Biblia wanaiacha nyumbani, wanakuja na simu za tachi badala ya kuja na Biblia kanisani. Kwa hivyo usiwapendeze wanadamu. Kwa hiyo tatizo la watu wengi waliokoka, wanatafuta kuwapendeza wanadamu na kuonekana wazuri kwao badala ya kutafuta kumpendeza Mungu. Usiwapendezeshe watu. Mashujaa wote waliokuwa na uwezo mkubwa katika maombi yao walikuwa wanatafuta kumpendeza Mungu kabla ya mambo yote. Mpendeze Mungu mwanangu. Hii ndiyo iliyokuwa siri ya ushindi kwa Daudi na kuwa na uwezo hata kumpiga Goliati.
Kwa jiwe moja lililokuwa kwenye kombeo. Na wewe waweza kutumia jiwe moja ambayo ni imani yako ukayafanya mapenzi ya Mungu baada ya kuwapendezesha wanadamu. Zaburi 73 mstari wa 25.
Zaburi sura ya 73
Mstari wa 25.
mstari wa 25, neno linasema, ni nani niliye naye mbinguni wala duniani sina cha kumpendeza ila wewe?
Ila peke yake Mungu. Kwa hiyo hakutafuta kuwapendezesha watu, maana alikuwa nao lakini hawakuwa pamoja naye. Ila Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Na wewe amini kwamba Mungu yuko pamoja nami, yuko pamoja na wewe, sio wanadamu. Wanadamu unaweza kuwa nao lakini hawako pamoja nawe. Wanaweza wakakwambia tuko pamoja, lakini mitima yao, mioyo yao na roho zao ziko mbali na wewe. Maana kila mtu ana mawazo yake na kila mtu ana msongo wa maisha, msongo wa mawazo, anawaza mambo yake baada ya kuwaza habari za Mungu. Na watu wengi wanapenda kujinasua kwenye matatizo kwa kukimbilia wanadamu badala ya kumkimbilia Mungu. Kwa hiyo uwe makini sana. 4, kuigeukia miungu mingine. Na hapa ndipo pana tatizo. Kazi yako, biashara yako, mchumba wako, ndugu zako, pesa zako, wazazi wako, masomo yako au vitu vyako, nyumba yako, gari lako linageuka kuwa miungu mingine badala ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo hivi vitu vinaweza vikakuondoa kwenye mtazamo na mwelekeo wa kumtafuta Yesu, kwa sababu hivi vitu vimechukua nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Kwa hivyo ukigeukia miungu mingine kama kazi, biashara yako, mchumba wako, watoto wako, ndugu zako, wazazi wako, masomo yako na vitu vyote unavyovimiliki vinaweza vikageuka kuwa miungu yako. Badala ya kumwabudu Mungu na kutafuta nafasi ili uweze kuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako na kuifanya kazi yake na kuitumia mamlaka yake, ukawa na ushirika naye, ukajenga mahusiano naye, unageukia miungu mingine. Mke anaweza akawa mungu wako, pesa zinaweza zikawa mungu wako, biashara inaweza ikawa mungu wako, hata kazi ukawa mtumwa wa kazi. Jambo hili linaweza likasababisha uso wa Mungu ufichwe mbele za macho yako, usiweze kuyaona majibu ya maombi yako. Turudi kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 18. 31 mstari wa 18.
Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 18, neno linasema, nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo, kwa maovu yote walioyafanya, kwa kuigeukia hiyo miungu mingine.
Kwa hiyo unapogeukia miungu mingine, Mungu anaficha uso wake. Ndio maana unakuta wewe siku zote ni taabu, ni misiba, ni vilio. Huna amani na maisha. Unatamani ardhi ipasuke. Una mawazo mabaya ya kujinyonga, una mawazo mabaya ya kujiua, kama huyo mtu aliyejinyonga huko Kagera huko, kisa anadaiwa deni la milioni 800. Anaona aibu ya kufungwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapogeukia miungu mingine, Mungu akaficha uso wake mbele za macho yako, maana yake utaishi katika tabu na mateso. Utatamani kufa kabla ya wakati wako. Utatamani utumbukie kwenye shimo la ardhi au shimo la tewa au shimo la mateso. Mungu atusaidie. 5, ikiwa viungo vyako vya mwili unavitumia vibaya, Mungu anapoviangalia anaviona vimejaa damu na uchafu. Mikono yako kumwaga damu, macho yako yanaangalia vitu visivyofaa, vidole vinavyoshika sigara, Vidole vinavyobeba pombe, mikono inayotumika kushika bia, midomo inayotumika kusema uongo, kutukana watu, kusengenya, miguu yako inayokimbilia uovu, kukata viuno kwenye disco, ndombolo ya solo au bongo flava, ngoma, viungo vyako vya siri vinavyotumika kufanya uasherati, kutotosheka, uzinzi, macho yako yanayotumika kuangalia sinema za ngono, video za kidunia, masikio yako yanayojistarehesha kwa kusikiliza miziki ya kidunia katika radio, au umeweka memory card kwenye simu yako usiku kucha, unaangalia vitu visivyofaa. Kila kiungo kinachotumika kutenda dhambi mbele za Mungu kinakuwa kimejaa damu na uchafu, kinafanya uso wa Mungu ufichwe kwako, usiweze kuona majibu ya maombi yako kwa kiwango cha juu. Isaya sura ya kwanza mstari wa 15.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, neno linasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, naam mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Kwa hiyo tunapokunjua mikono yetu kuomba, Mungu anauficha uso wake, hataki kutuangalia kwa sababu mikono yetu imejaa damu. Kelele za uovu, matukano, uongo, usengenyaji, mauaji, umwagaji damu vinapiga kelele. Mungu atusaidie. Ezekiel sura 39 mstari wa 24. Nitasoma Ezekiel 39 mstari wa 24. Kwa kadiri ya uchafu wao, kwa kadiri ya makosa yao, ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu. Isaya, fungua Isaya 59 mstari wa 2 na 3. Isaya 59 mstari wa 2 na 3.
Isaya sura ya 59 mstari wa 2, neno linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Kwa maana mstari wa 3.
Mstari wa 3, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu,
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu,
na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
na vidole vyetu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Uongo ndio namba moja. Kila mtu ni muongo. Ni rahisi kujitetea. Kama mtu mmoja nilimuona kule Marekani wanamfanyia impeachment, ananyosha mikono, anatakasa mikono, anafanya hivi, anasema mimi sijafanya, mimi ni msafi, mimi. Hakuna mtu aliye msafi. Uongo ni kitu kibaya. Nahitaji kwenda mbele za Mungu kujitakasa, ujioshe. 6, kutokuwa tayari kujifunza neno la Mungu na kulitenda. Wako watu wengi waliookoka ambao baada ya kuokoka hawaoni umuhimu wa kumtafuta Mungu au kutafuta mafundisho kwa bidii, bali wanazunguka huko na kule kutafuta mikutano ya conference, semina, maombezi ya miujiza huko. Watu wako tayari kutoka hapa kwenda mikoa mbalimbali ili mradi wamesikia matangazo. Baada ya kuokolewa, upaswi kutafuta injili ya kukuokoa tena. Unachotafuta wewe ni kumwamini Yesu. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye, hiyo ndio kazi uliyopewa ya ufalme. Usitafute kuokoka mara ya pili.
Tunaokokaga mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Baada ya kuokolewa, hatupaswi kutafuta injili ya kuokolewa tena. Inakupasa kutafuta mafundisho ya maarifa kama haya ninayofundisha ili upate ufahamu. Ukichukia maarifa, majibu ya maombi yako yatakuwa hayapo na wala sio hafifu, ila yatapotea. Soma Mithali sura ya kwanza mstari wa 28. Anayechukia maarifa.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 28, ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione.
Ndipo watakaponiita sitaitika, watanitafuta kwa bidii hawataniona. Kwa hiyo Mungu anajificha. Watu wengi wanamtafuta Mungu kwenye mambo mengi, milimani, mabondeni, wanaenda mpaka angani. Mchina mmoja aliniambia wao walienda mpaka Uchina, walienda angani wakarusha chombo cha kumtafuta Mungu. Mungu hawezi kumuona mtu anayekula nyama za wafu. Mungu hawezi kumuona mtu anayekula nyoka. Mungu hawezi kumuona mtu ambaye anamkataa na anamkataa Yesu aliyetumwa kuzifanya kazi kubwa duniani. Mungu hawezi kumuona akuonekana kwa mtu anayewaita Waafrika nyani au ngedere. Wanadamu ni wanadamu, ni watu kama wao, isipokuwa tatizo ni rangi. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukikosa maarifa, maombi yako hayatajibiwa. Lazima uwe na maarifa ya kimungu, upate ufahamu, upate maarifa. Yesu alinena kama Baba alivyonifundisha. Pale Injili ya Yohana sura ya 8 tulisoma mstari wa 29, kila ambacho alimfundisha ndicho alichokitenda. Ikiwa Yesu alikubali kufundishwa, ni zaidi sana sisi tunahitaji kufundishwa asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ndiyo iliyokuwa siri ya ushindi wake, na kwa unyenyekevu wake anatuonyesha siri hiyo. Yesu alikuwa mnyenyekevu, alitii kila jambo ambalo babake alimuongoza kulifanya. Unapokubali kutafuta mafundisho ya kweli, hata yakiwa magumu ya namna gani au kwa jinsi gani, ujue ukweli huo ndio utakao kuweka huru wakati wote, sio kudanganywa wala si kudanganyika. Maneno ya Mungu yakiwa kwa wingi ndani yako, majibu ya maombi yako yatakuwa dhahiri. Yaani ukisimama tu kabla hujaanza kuomba, Mungu amekwisha jibu. Soma Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 7. Soma Injili ya Yohana sura 8 mstari wa 31 na Yohana 15 mstari wa 7. Basi Yesu akawaambia,
Yohana sura ya 8:31, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Endelea.
Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ukijua ukweli unakuwa huru kimawazo, kifikra, kimtazamo. Huwezi kukimbilia vitu vinavyoweza kuua maisha yako, kwa sababu hujafungwa ufahamu, una maarifa, uko huru. Jambo unalolijua unakuwa huru nalo. Mtu unayemjua unakuwa huru kwake kujieleza, kuongea, kuomba jambo akusaidie, kwa sababu uko huru kwake. Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya utii wa agizo, kuishi katika neno, kulitenda neno na hata kumwamini Yesu ambaye ndiye neno la Mungu aliyetumwa na yeye. Kumbuka pia kwamba ukilijua neno la Mungu bila kulitenda ni kuwa sawa na shetani.
Usiishie kuyajua maandiko au kujua maneno ya Mungu na kuyakalili, kuyasema. Ni sawa sana shetani anayejua maandiko ambaye yeye aliyakaidi hakuyatenda, na leo anayatumia maandiko hayo kupotosha watu. Na wewe pengine umetumika kuwapotosha watu kwa sababu unayajua maandiko kama shetani, lakini hauko tayari kutii kuyaishi kama Mungu alivyoagiza. Ili uwe tofauti na shetani na uweze kumshinda na kuishinda mamlaka yake, tumia mamlaka kupitia neno na kulitenda hilo neno, na sio kulikalili au kulijua badala ya kuliishi. Unaweza ukalia sana usiku na mchana, Bwana asikusikilize. Tusome pale Isaya 57 mstari wa 22, mstari wa 20 hadi 21.
Isaya 57:20, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Unaona, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana Mungu wangu. Umeona? Kwa hiyo tuwe makini sana. Yaani ngoja nikwambie, unaweza kweli ukawa umeokoka au hujaokoka, lakini wewe ni mtaua, mnaitwa wachaji wa imani, watawa, mtawa, unajifunga mikono, unashinda umejifunga, unajizuia, lakini moyoni mwako umewashikilia watu, moyoni mwako umeshikilia vinyago na miungu, moyoni mwako unasujudia shetani, unamshujudia shetani kwa ajili ya mali. Ndugu, wabaya wamefanana na bahari, wanaleta tope na takataka, wanazirudisha tena. Hapana amani kwa wabaya, maana hao wamefanana na bahari. Mwana wa Mungu lazima uwe makini. Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 10 nitasoma hapo. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yake haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Na hapo anamalizia anasema mstari wa 39, lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Uwe na imani na Mungu, usisitesite. 8, makusudi yako ya maombi lazima yawe dhahiri, yaweze kuwa wazi mbele za Mungu kwa kutumia neno la Mungu ambalo ndio tumepewa, na tukishapokea majibu utukufu wa Mungu mrudie, na sio sisi tunaomba kwa tamaa ili kujifurahisha, kuwakoga watu. Kwa mfano, Mungu awe amenibariki, niliomba labda Mungu aniwezeshe kukamilisha jengo langu la kuishi la gorofa. Niwe natangaza kwenye vipaza sauti, mnaniona sasa Mungu mimi alivyonibariki, nimejenga na gorofa, nimenunua na V8, angalia sasa nina walinzi na mabodyguard, Mungu amenibariki. Ndio maana watu wengi hawapokei majibu ya maombi yao, kwa sababu wanaomba ndani yao kuna nia mbaya, kuna kusudi mbaya, kuna tamaa mbaya. Tusome Yakobo sura ya 4 mstari wa 3.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati.
Anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 1, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mstari wa 2, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata.
Mwaua na kuona wivu. Wauaji wako wengi, lakini ni waombaji. Wana vita. Endelea.
Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu,
Ndio maana makanisani watu wanapigana, wanagombea sadaka, wanagombea viti, vyombo, kila mtu anachukua chake.
kwa kuwa hamuombi.
Hawaombi, wamejaa chuki, wamejaa sumu za fira vinywani mwao.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata mwaomba wala hampati. Wamejaa tamaa. Huyu anamwaga mboga, huyu anamwaga ugali. Mwingine anapasua kabisa bakuli iliyokuwa limebeba mchuzi. Mwingine anatoboa toboa sufuria lililosonga ugali. Leo kanisa limejaa vita. Ndio maana unaona matukio ya kutisha, mauaji ya kutisha kupitia mikono ya watumishi hao hao, kupitia mafundisho yao hayo hayo. Ndio maana mateso hayaishi wala hayakomi kwa watu, maana hawamwendei Mungu kwa imani. 9. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Tuone Mtume Paulo anasemaje juu ya hili. Tumemwona Yakobo anaeleza tunaomba wala hatupati kwa sababu ya tamaa. Tunataka kuwakoga watu kwa sababu ya dhamiri zetu ndani ya mioyo yetu inatushtaki na tuhukumu juu ya maisha, matendo na tabia tulizonazo mbele za watu na hata mbele za Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo, tunafanya vitu vyote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nafundisha hapa si kwa sababu nipate fedha, niwe na heshima, niwe na cheo, nijulikane. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimewasaidia watu wengi na wala sihitaji waje wanisaidie mimi. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna wengine wamenidhurumu, wamekimbia, na wengine bado wanapanga kunidhurumu, lakini nimewasaidia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu amesha nionyesha watu wowote wabaya. Hii ni kazi kweli. Mwaka huu sijui kama atamaliza. Kama unapanga kumdhulumu mtu, sijui kama utaumaliza mwaka, sijui. Uwe makini sana. Na vizuizi 10 haviwezi kutenda kazi kama tutakuwa na neno lake ndani ya mioyo yetu na kulikiri na hata kumtafuta Mungu ili tuwe na amani, kama alivyosema Isaya, hapana amani kwa wabaya, maana wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka inayotoa tope na takataka, na mawimbi yake huwa hayatulii. Na wako watu ambao hawatulii, wana roho za usumbufu, roho za uharibifu, kwa sababu hawajibiwi maombi yao. Ni watu wakorofi kwenye mtaa, na wengine wako makanisani, akikaa na wewe ni kuongea tu, anakusababisha usisikilize habari njema. Ukiona mtu anakusemesha kanisani, muangalie kabisa, huyo ni wakala wa shetani. Na wako mawakala wengi ambao wanajipeleka makanisani, lakini wanawatoa watu kwenye uwepo. Mwambie usinitoe kwenye uwepo, mwambie usininyonye upako. Kwa hiyo wako vinyonya upako wengi wanaosababisha maombi yetu yasijibiwe, na wewe pia unaweza ukawa wakala ukajikosesha kujibiwa maombi yako na ukaanza kulaumu watu wengine. Mungu yuko tayari kukusikia. Rudi sasa kwenye nafasi yako, rudi kwenye njia ambayo Mungu ametaka urudi. Lishike neno lake, uliishi, na Mungu atakubariki. Mungu awabariki.